Mrefu nisiongee, lakini mimi wacha niwaambie, shida ya hii nchi ni ya watu watatu. Wa kwanza ni Uhuru Muigai Kenyatta, wa pili William Samoei Ruto, wa tatu ni Raila Amolo Odinga. Wacha niwaambie, wametengeneza kitu inaitwa broad based government. Broad based government ni kitu ya matajiri. Sasa saa hiyo hao wanakula nyama, nyinyi mnameza mate. Ati wameagree ati Omosh hapa aendelee kumeza mate, Raila Odinga akihangaika na pesa ya EU milioni 40 akienda EU, Omosh jobless. Mimi wacha niwaambie ukweli, sisi kama wananchi hatutakubali kuchezewa karata ya hao wanasiasa watatu. Juzi sababu walitengeneza broad base, wameleta wakora majambazi 12 kwa serikali, wale ambao wanakula na Uhuru Muigai Kenyatta, Uhuru Muigai Kenyatta. Wakora wengine watano wakanakulanga na Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga. Wale wa kukula nyama Omosh ananusa tu. Na mimi nataka kuambia wananchi, nataka kuambia wananchi ya ukweli,
Next sasa unapigwa.
nataka kuambia wananchi ukweli. Tunaenda 2025. Hii ni mwaka ambayo sisi kama unajua unaishi Kibera, unaishi Mukuru Kayaba, unaishi kwa kijiji, usikubali hawa majambazi kukuja kukudanganya ati watakusaidia wewe utoke, atuhame nyumba ya mabati uingie nyumba mzuri. Uongo mtupu. Mimi nimejaribu, nimeenda kwa hizo maofisi ile ya boma yangu kuuliza nyumba, my friend, wameniambia niweke deposit ya 400,000. Kuna mtu wa kijiji anaweza weka hiyo pesa?
Hakuna.
Sasa kuna mikora tatu, Raila Odinga, William Ruto, ati wanawaambia watawatoa kwa kijiji, na hata 1,000 huwezi afford. Wananchi, wacha niwaambie, ni hali ya hatari. Tutangaze hali ya hatari, tuhakikishe kwa ya kwamba hii mikora tatu imeenda nyumbani, Raila Odinga akiwemo, William Ruto akiwemo, Uhuru Kenyatta akiwemo.
Nani na nani?
Mimi siwaogopi my friend, mimi wanilishi boda boda yangu ni inanilisha. Mimi nataka kuambia wananchi 2025 ni wakati wa kujipanga kama masikini masikini, masikini kwa matajiri.
Maskini.
Hawa bilionea wote, nyinyi mmeona kuna hustler yote amekuwa appointed, ametoka kwa kijiji, amekuwa CS?
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Ni ile majambazi ya kawaida tunajua.
Nani nani?
Sasa mimi nataka kuwaambia hivi, Omosh, wacha kukuja hapo ukisema oh, baba amechezewa. My friend, hakuna. Ile ni mkora ya kawaida. Hakuna mtu amechezea Raila Odinga, ni amechezea wewe.
Yeye ndiye amechezea nani?
Mimi nawaambia ukweli, Raila Odinga amekuwa akicheza kadi na sisi, Uhuru Kenyatta amecheza kadi na sisi, William Ruto amecheza kadi na sisi.
Sasa unanisomea.
Imefika wakati sisi kama mahasela kuambia Uhuru Kenyatta enough is enough. Raila Odinga enough is enough. Umetuhangaisha kwa maandamano, imetosha. Uhuru Kenyatta, hata wewe umetuhangaisha ya kutosha. William Samoei Ruto, wewe na wewe umetudanganya ya kutosha.
Mpaka natembea.
2027 hii mikora tatu lazima tuwasafirishe, mwingine Sugoi, mwingine Bondo, mwingine aende huko Ichaweri. Hatutaki mchezo raundi hii.
Mmoja Gatundu.
Tunataka kuhakikisha kuwa ya kwamba Omosh anatoka kwa kijiji anaenda Runda 2027. Tunataka kuhakikisha ya kwamba huyu Nuru Okanga anatoka kule kwa kijiji anaenda anaishi Loresho. Kama tu Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, William Ruto watatoka kwa siasa ya nchi. Ndio maana watoto wenyu watasoma na waende university kama hii mikora tatu itaenda nyumbani. Lakini kama bado mtasimama hapa mkikuja kutupigia kelele na hii mikora tatu imetengeneza maisha ya watoto wao.
Na wakora watatu.
Wewe ushaona mtoto wa Uhuru Kenyatta akienda maandamano?
Hakuna.
Mtoto wa Uhuru Kenyatta mlimuona?
Hata tumjui.
Wa Raila Odinga Winnie mlimuona?
Anaendanga.
Nyinyi mliona mtoto wa William Samoei Ruto? Wameshatengeneza maisha ya watoto wao. Nikimalizia, wameshatengeneza maisha ya watoto wao na vitukuu. Sisi saa hii wanaharibiki yetu, ati akitaka mtu wa maandamano anakuja hapa Mukuru Kayaba, anaenda Kibera. Mimi nataka kukutangazia Raila Amolo Odinga hali ya hatari. Wewe ukianguka AU, kwenda kwa Mama Ida, usikuje kutuhangaisha tena. Hatutaki upumbavu na hatutaki ushenzi. Sisi tumehangaika ya kutosha, na saa hii lazima muende nyumbani. Asanteni.